Mambo vipi? Naitwa Dr. Bernard, ni gynecologist na leo tena naamua kuja kwenu kuweza kuzungumza kidogo kuhusu masuala ya ujauzito, na nimeamua kuchagua kipengele kimoja cha mwisho cha mimba ili kuweza kuhakikisha kwamba watu hawapati shida wakati ni wajawazito na nini cha kutarajia kipindi ambako unaweza kujikuta kwamba umeshafika zile tarehe za kujifungua au kuanzia wiki 37 kwenda mbele. Kwa ujumla ni kwamba kwanza nataka watu wafahamu miezi 9 ya mimba. Unaposema umefikisha miezi 9 ya mimba, namaanisha kwamba umefikisha muda ambao kitaalam tukifanya makadirio kwa zile wiki ni kama wiki 38. Kwa hiyo ni kitu cha kwanza ambako ni vyema sana watu wajue, kwa sababu unajua kwamba watu wengi wanatarajia kwamba wiki 36 ndio miezi 9. Lakini ukiacha hiyo ni kwamba unapoambiwa kwamba miezi 9 ya mimba ambao ni wiki 38, haina maana kwamba uchungu wako utaanza exactly zile tarehe ambazo ni miezi 9. Kwa hiyo tumesema kwamba kwa makadirio mara nyingi inapojitokeza kwamba ni umeshafika kipindi ambako unakaribia na wiki 38 ambapo tunasema ni kama miezi 9, tunasema muda wowote kuanzia hapo unaweza kuingia kwenye uchungu. Sasa najua kuna changamoto ambazo zinajitokeza mara kwa mara, na changamoto nyingi ni kwamba watu wanapofika wiki 36 wanaanza kuachia zile kliniki zao. Namaanisha kwamba unapokuwa unaenda kliniki, baadhi ya kliniki unaweza kujikuta kwamba mtu akishafika wiki 36 au akishafika wiki 37, basi unajikuta kwamba anaambiwa usiende tena kliniki, subiria uchungu. Sasa basi, nimeamua kutoa clip hii kwa sababu wale watu wengi ambao hawajui chanzo cha matatizo. Mara nyingi tunasema kwamba unaweza kujikuta mtu ameenda na ujauzito vizuri sana, amehudhuria kliniki vizuri sana, kliniki zake zimeenda vizuri sana, lakini mwisho kukawa sio kuzuri sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu unapojikuta kwamba umefika mahala na hauna tena ule ufuatiliaji wa kliniki, inamaanisha kwamba chochote kinaweza kujitokeza. Kwa wale ambao labda wameshafika wiki 37 na wanajikuta kwamba wako nyumbani, hawaendi tena hospitali, wachache sana ambao wanaweza kuhisi kwanza ule uchezaji wa mtoto, wachache sana wanaweza kuwa makini katika vitu vidogo vidogo ambavyo vinaweza kuwa vinajitokeza. Vitu vidogo vidogo, mfano kama kichwa kuuma, tumbo kuuma. Sana sana watu wale ambao ni mimba za kwanza wanajikuta kwamba wanashindwa kujua kama ni kitu cha kawaida au sio kitu cha kawaida. Lakini mwisho wa siku unajikuta kwamba wanakaa nyumbani, tatizo linakuwa, unaweza kujikuta mwisho wa siku wanapoteza watoto, lakini utajikuta kwamba umeshafika kipindi cha kujifungua. Sasa basi, ninataka nitoe maelekezo yafuatayo ili watu waweze kujua kwamba ni nini hasa kinatakiwa kufanyika pale unapofika kuanzia wiki 37 kwenda mbele. Namba moja, hupaswi kukaa nyumbani na kusubiria uchungu. Namaanisha kwamba kliniki zako zitaendelea, kila wiki utakuwa unaonwa. Maana ya kuonwa kila wiki ni kuhakikisha kwamba katika kila wiki chochote kinaweza kujitokeza. Kwa hiyo ukionwa kila wiki inamaanisha kuna mambo ambayo yanaweza kuwa yanaangaliwa, mfano pressure, unaweza kuangalia sukari, unaweza kuangalia mkojo, pia unaweza kusikilizwa hata na mpigo wa moyo wa mtoto, kwa sababu muda mwingine unaweza kujikuta kwamba unahisi mtoto anacheza, lakini kumbe tayari mtoto ameshapita muda mrefu kidogo, hata siku 2 au 3. Kwa hiyo unaenda hospitali kwa kuhisi kwamba kila kitu kiko salama, na mwisho wa siku unakuja kuambiwa kwamba mambo yako salama. Kitu cha pili ni kwamba wiki ambazo umeambiwa au tarehe uliopewa kujifungua ni tarehe fulani ambayo inamaanisha utakuwa umefikisha wiki 40. Lakini haina maana kwamba utapofikisha wiki 40 ndio wiki ambayo utajifungua pale pale. Kuna wiki moja ya nyongeza ambayo mara nyingi tunaitoa. Tunaitoa kwa sababu gani? Tunaitoa kwa sababu watu wengi wengine wanachelewa kupata uchungu wa wao wenyewe. Kwa hiyo tunatoa hii wiki mara nyingi kuweza kuhakikisha kutoa nafasi ya mtu kufanya mazoezi, kufanya pilika pilika ndogo ndogo ambazo zinaweza kukusababishia wewe kuweza kuingia kwenye uchungu. Sasa basi, kinachotokea baada ya wiki 40, unapewa wiki moja mbele, unakuja wiki 41. Inamaanisha kwamba muda kama huu ni muda mwafaka wa wewe kuweza kufika hospitali na kulazwa. Daktari wako kama amesahau kukuambia hili swala, ni vyema sana uweze kukumbuka kwamba inapofika wiki 41 ni vyema sana ulazwe. Ukiangalia taratibu za zamani na sasa hivi kidogo zinatofautiana. Zamani walikuwa wanaruhusu mpaka wiki 42, Mtu ndo anaenda kama umepitiliza mpaka wiki 42 unaenda unaanzishiwa uchungu. Ukishaanzishiwa uchungu, mwisho wa siku mambo yanaenda vizuri. Wengine wanaweza kujikuta kaishia kwenye operation. Sababu za operation zinakuwa ni nyingi sana, lakini tafiti zimefanyika na zimekuja kuonyesha kwamba watu ambao wanasubiri mpaka wiki 42 chansi za wao kufanyiwa operation ni kubwa sana, na pia chansi za watoto kutoka katika hali ya kuchoka ni kubwa sana. Sasa kilichoonekana ni kwamba wale ambao wanajifungua katika wiki 31 au kuanzishiwa uchungu katika wiki 41, unajikuta kwamba outcome yao au matokeo yao ni mazuri ukilinganisha na ya matokeo ya wale ambao wamefika wiki 42. Hivyo basi, ninapenda kushauri wa mama, napenda kushauri wajawazito, ndugu jamaa na marafiki kwamba hakikisha kwamba ndugu yako ambaye ni mjamzito anahudhuria kliniki mpaka ile siku ya matarajio na anapewa tena wiki moja kama atakuwa uchungu haujaanza. Lakini kabla ya hapo, najua kuna mengi ambayo yanaendelea nyumbani. Moja, kuna watu ambao wanapewa vitu tofauti tofauti. Vitu hivyo, nia hasa ya kupewa vitu hivyo ni kuweza kujaribisha kuanzisha uchungu, na hili ni swala ambalo halipingiki. Kuanzishiwa uchungu ukiwa nyumbani, najua kuna wakunga ambao wako nyumbani, wao wanaweza kukupa majani fulani, wakakupa miti fulani, ukatafuna. Wakati unatafuna unaweza kuona kwamba labda hali fulani ya uchungu inaanza na vitu kama hivyo. Sasa kipindi kama hiki ni kipindi cha hatari sana kuanzishiwa uchungu na vitu ambavyo sio vya kihospitali. Kwa sababu gani? Kwa sababu kama mtu ambaye umekuwa ukihudhuria kliniki na labda hujawahi kufanya ultrasound au hujawahi kufanya kipimo chochote cha kuweza kuangalia hali halisi ya mtoto ndani ya tumbo, na tunaita kitu zalio au kwa lugha nyingine placenta, limekaa vipi, mtu unaweza kukuta unaanzishiwa uchungu na mwisho wa siku unajikuta kwamba una bleed sana na unaweza ukapoteza maisha na maisha ya mtoto pia. Kwa hiyo kitu ambako ningependa kusema ni kwamba kipindi hiki ambako tunasema kuanzia wiki 37 mpaka wiki 41 ni kipindi ambapo madaktari kwanza tuko makini sana, na ningefurahi kama watu au wagonjwa wangekuwa wanaona madaktari kipindi hiki, kwa sababu najua kwamba kliniki zetu nyingi zina manesi, na sio manesi wote au sio watu wote ambao wako katika mazingira hayo wanaweza kuwa na upeo ambao wanaweza kukupa maelekezo sahihi nini cha kufanya. Lakini kutokana na experience yangu ambayo ninayo, nimeona kwamba watu wengi sana kipindi cha wiki 37 mpaka wiki ya 41 kuna care fulani ambayo watu wanaimisi, ambayo nafikiri ingekuwa ni vyema sana watu kuweza kujua hizi care au vitu ambavyo wanatakiwa kufanyiwa. Kitu cha kwanza ni kwamba watu ni vyema sana wafanyiwe ultrasound. Kipindi hiki ni kipindi cha msingi cha kuweza kufanyiwa ultrasound. Na wakati unafanyiwa ultrasound kuna vitu tofauti tofauti ambavyo mtu au daktari ambaye anakuhudumia anaweza akaviomba aweze kuviona kwenye ultrasound, kwa sababu hivyo ndio vitu ambavyo vinaweza kusababisha kuweza kujua hali ya ujauzito wako unaendelea vipi. Mfano, mtu anakwambia naomba niripotie kitu kinachoitwa biophysical profile. Biophysical profile ni hali fulani ya afya ya mtoto unavyoweza kuiangalia kwa kutumia ultrasound, na sio watu wote wanaweza kuangalia hiki kinaitwa biophysical profile. Nakumbuka kuna nyakati ambazo nilikuwa najaribu kuandika vipimo, niombe watu waniandikie hiki kipimo cha biophysical profile ambayo inafanyika na ultrasound, lakini kunakuwa kuna changamoto kubwa sana. Changamoto hiyo ni kwamba sio rahisi kwa kila mtu kuweza kuripoti biophysical profile. Hivyo unaweza kujikuta mtu ambaye ni mjamzito, ile ultrasound anafanyiwa, lakini anafanyiwa katika kutokuwa na ule undani halisi ya mtoto. Mtu anaweza katoka kwako leo au unaweza kutoka hospitali leo, lakini baada ya siku mbili ukajikuta kwamba mtoto hayuko vizuri au mtoto amefia ndani ya tumbo. Sasa unajiuliza imekuwaje siku mbili tu nimetoka hospitali na alikuwa vizuri, sasa naambiwa kuna tatizo limetokea. Kwa hiyo kikubwa cha msingi ni kwamba ni vyema sana kufanya ultrasound na kuweza kuangalia kitu kinachoitwa biophysical profile. Lakini kuna jambo jingine ambalo napenda sana watu waweze kutambua. Kuna kipimo kinaitwa NST machine au CTG machine. Hii inaitwa ni non-stress test machine. Watu wanatakiwa waijue kwa sababu kipimo hiki ni kipimo ambapo kinaweza kukuonyesha nini kinachoendelea kwa mtoto. Hii ni kama ECG. ECG ni kile kipimo cha moyo cha mtu mzima. Sasa hiki kipimo kinalingana na ile ECG. Kwa hiyo Hii mashine ambayo tunaita NST ni mashine ambayo kama nilivyosema kwamba inaweza kuonyesha jinsi gani uchezaji wa mtoto unavyoendana na mapigo ya moyo ya mtoto, sawa. Lakini kuna kipimo kingine cha ziada kiko pale ambapo kinaangalia uchungu. Sasa basi, kikawaida tunasema kwamba kipimo hiki utakapokimisi, basi kuna haja kubwa sana ya kuwa tunasema katika a very good monitor, kuangaliwa kwa uzuri sana pale mwisho, kwa sababu hivi ni vipimo viwili vikuu ambapo nimesema ultrasound pamoja na NST, ambapo katika kile kipimo ambapo nimesema awali kucheki biophysical profile lazima kuko na NST ndani yake. Sasa kitu ambako ningeshauri kipindi hiki ambako nazungumzia kuanzia wiki 37 mpaka wiki ya 41 ni kwamba hakikisha kwamba kila wiki unaenda kliniki kuanzia wiki 37, wiki 38, 39, 40, 41. Msichoke kwa sababu hujui nini ambako kitaenda kuonwa na nini kitagundulika ili ile hali ya tiba iweze kuwa nzuri kwako. Lakini kitu kingine ni kuhusu umeshafika wiki 41. Watu wana mentality tofauti tofauti. Ukiwa umeshafika wiki 41, katika mazingira ya kawaida ni kwamba kila mmoja anajua kwamba kujifungua kwa njia ya kawaida ndio salama zaidi. Lakini kuna baadhi najua hawajui kwamba unapoanzisha uchungu pia uchungu unaweza ukafeli, kama vile mtu anapoanza uchungu wa kawaida. Unapokuwa umepata uchungu wa kawaida unajikuta kwamba uchungu unaweza ukaenda taratibu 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 taratibu, lakini unapofika mahali unaweza kujikuta labda mtoto amekaa vibaya au mtoto ni mkubwa au kuna jambo ambalo limejitokeza, unaweza kujikuta kwamba uchungu hauendelei tena, na mwisho wa siku unaweza ukaishia kupelekwa kwenye operation. Na ukipelekwa kwenye operation haina maana kwamba umepelekwa operation kwa sababu umeanzishiwa uchungu. Hapana. Hii inamaanisha kwamba hata kama uchungu ulikuwa umeanza wenyewe, basi chance ya kwenda kwenye operation ingekuwepo. Sasa watu wamekuwa na hofu sana kuhusu swala la kufanya operation, na watu wamekuwa na hofu sana juu ya swala la kuanzishiwa uchungu. Swala la kuanzishiwa uchungu ni swala ambalo ni vyema kulikubali ukitapokuwa umeshafika wiki 41. Ingawa kuna baadhi ya wagonjwa ambao wao wana matatizo katika mimba zao. Mfano, wengine wanakuwa wameshaambiwa kabisa wiki 37 unazalishwa, mfano watu wenye kisukari, labda moyo, au watu ambao wameshafanyiwa operation tena wanazalishwa mapema. Umeshanielewa? Lakini unapojikuta kwamba unakuwa una ujauzito ambao hauna changamoto na umeenda vizuri, umefika wiki 41, pale unapoambiwa kwamba inapaswa sasa tukuanzishie uchungu, tafadhali usiwe mkaidi. Najua inaleta hofu, lakini hofu yako inaweza kaleta shida baadaye, kwa sababu unapoendelea kukaa na mtoto zaidi ya wiki 41, ukuaji wa mtoto kwanza lazima ujue zile kilo zake inaweza kukuta kwamba zinaongezeka katika kiwango cha juu sana. Kuanzia wiki 34 mpaka unapofika muda wa kujifungua, mara nyingi inaongezeka kwenye gramu 230 kwa wiki moja. Sasa kama ukichukulia kwenye gramu 200 kwa wiki moja na wewe umepitiliza kwa kiwango kikubwa, unaweza kujikuta kwamba ndio hapo watu wanapata watoto wakubwa, hata jinsi ya kujifungua inakuwa ni ngumu sana. Wengine wanaishia kwenye operation. Kwa hiyo ni vyema sana mtu kuto kuogopa kuanzishiwa uchungu, kwa sababu unapoogopa kuanzishiwa uchungu unajiweka katika hali fulani ya kuweka hata hofu kwa daktari. Sisi pia madaktari inafika point tunakuwa tuna hofu fulani, kwa sababu experience ndio inaweza kutuongoza. Mara nyingi unajikuta kwamba unapoanzishia mtu uchungu lazima umweke wazi kwamba njia hii tunayoipitia sasa hivi kuna mawili, ni kama vile njia ambayo uchungu ukianza wenyewe na njia ya kuanzisha uchungu. Kuna cha kwanza ni kwamba uchungu unaweza kukubali ukaenda vizuri sana, na wengi tunasema kwamba wanapenda kutumia vidonge, lakini kuna vidonge ambavyo ni vizuri ambavyo ni vimekuwa recommended na Wizara ya Afya, na nafikiri ni vyema sana watu wakiweza kuvijua na wakiweza kuvitumia vidonge hivi, nafikiri unaweza kujikuta kwamba uchungu ukaanza vizuri. Vyenyewe vinaitwa dinoprostone. Lakini kwa baadhi tunatumia ile mipira kama ya mikojo tunaita intracervical catheter. Tunatumia mipira hii kwa watu ambao wameshazaa sana, mfano mimba ya 4 ya 5, unaweza kujikuta kwamba hatutumii kabisa vidonge kwa sababu ya hofu kwamba unapoanzisha uchungu chansi ya kuweza kupata itilafu katika mfuko wa uzazi inaweza kuwa ni kubwa, mwisho wa siku ukapoteza na mtoto. Lakini lazima uangalie uzito. Uzito unamaanisha kwamba unapokuwa umefika wiki 41, Riski za kupata matatizo au nafasi ya kupata matatizo ni kubwa kuliko utapoanzishiwa uchungu na kujifungua. Jinsi unapokaa zaidi na ujauzito, ikishavuka wiki 41, complications zipo. Watu wengine wanaangalia ndugu zao, wanasema mbona huyu mtu alifika wiki 43, mbona huyu mtu alifika wiki 44. Sasa mimi ningependa cha kwanza ni kwamba kusema usiangalie mwenzako amepitia njia gani na wewe unataka kupitia njia hiyo. Ukiona mwenzako hajapata shida, wakati unajua kabisa miili ya watu wawili ni miili tofauti kabisa, hata kama mkiwa mapacha, mwenzako amejifungua kawaida, wewe unaweza kujikuta ukaenda kujifungua kwa operation, au ukapata shida wewe, mwenzako akawa hajapata shida. Kwa hiyo kitu cha msingi cha kuweza kutambua ni kwamba unahitajika hasa kwa kiwango kikubwa kukubaliana na swala zima la kuanzisha uchungu, lakini kabla kuanzisha uchungu kuna vitu ambavyo lazima viangaliwe na uwe tayari kuwa na ushirikiano, kuonyesha ushirikiano na daktari. Sasa vitu hivyo ambavyo kabla hujaanzisha uchungu mara nyingi tunaviweka kwa ujumla ili kuweza, au vinafanyika kwa ujumla ili kuweza kuona kwamba kwanza uchungu wako utaenda vizuri na shida zitakuwa ni chache kuliko yani shida ziwe chache, yani complications, kusiwe kuna complications zaidi kuliko kuna complications zaidi. Sasa vitu ambavyo mara nyingi vinafanywa kabla hujaanzisha uchungu, namba moja, lazima kwanza ufanywe ultrasound kuweza kujua ukubwa wa mtoto. Ukiacha tu ukubwa wa mtoto, lazima pia tuweze kuangalia na lile zalio lako limekomaa katika kiwango gani. Na baadaye hapo pia tuna tabia ya kuangalia maji yanayomzunguka mtoto, kwa sababu jinsi umri unapokwenda wa mimba, mara nyingi yale maji ya mfuko ambayo yanamzunguka mtoto ambayo tunaita amniotic fluid yana tabia ya kupungua. Unapopata upungufu wa maji haya ndani ya mfuko wa uzazi, yule mtoto hayupo tena katika ile hali ya kuzunguka zunguka. Kwa hiyo unajikuta kwamba anakaa sehemu moja muda mrefu, anaweza kukalia kitovu, anaweza kuegemea kitovu. Anapopata nafasi kama hiyo kuegemea kitovu chake mwenyewe, unaweza kujikuta ile damu haipiti vizuri kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Mtoto anakosa hewa, anakosa oxygen ile ambayo ndio nzuri tunayoita, anakosa na vile virutubisho. Kumbuka kwamba kila kitu ambacho kinafanyika ndani ya mfuko wa uzazi kinategemea na mama. Kwa hiyo kama kumekuwa kuna mvunjiko wa mawasiliano kati ya mama na mtoto, kwa yule mtoto mwenyewe kuegemea tu kile kitovu chake, unaweza kujikuta kwamba hapati vile vitu ambavyo anapaswa kuvipata. Kwa hiyo ultrasound ni muhimu sana kufanya. Lakini kingine, kama katika hospitali ambayo unaenda haina vipimo vingi, lakini kuna kipimo kinaitwa NST ambayo ni non-stress test machine au CTG ambayo iko pamoja, ni kwamba hiki kipimo mimi naweza kukuita ni gold standard. Yaani ukiwa na hiki kipimo kwanza una enjoy hata mgonjwa wako unapompa feedback una enjoy kwa sababu una uhakika na kile ambacho unakisema. Na ni mara chache sana katika wagonjwa labda let's say 100 unaweza kujikuta wagonjwa wawili labda ukajikuta results zinakuwa kidogo sio nzuri, lakini ukiwa na hiki kipimo ni kipimo kizuri ambako ni vyema sana kufanyiwa, na majibu utakayopewa yako very reliable, yanaaminika kwa asilimia kubwa sana. Naweza nikasema kwa asilimia 90 yanaaminika. Hivyo basi hakikisha kwamba unazingatia haya yote ambayo nimeyasema, na kama kuna changamoto ambayo labda inaweza kujitokeza, tafadhali tuwasiliane. Na posti zangu hizi au clip hizi ninazozitoa ziko kwenye YouTube, na pia naweza kukutumia direct, lakini kama ukiingia kwenye YouTube unaweza ukapress like au uka subscribe. Na kutakia siku njema, natarajia kwamba utaenjoy clip hii. Asante sana.